Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kwenye ofisi za IEBC, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kujitokeza ama vijana wa Gen Z wakiendelea kujisajili kama wapigaji kura ili kumwondoa William Samoei Ruto mamlakani tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kukuelezea kwa kiundani mtazamaji wangu yale ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi maeneo mbalimbali ikiwemo kule jijini Nairobi, ambapo maelfu ya wananchi sasa hivi wamemiminika, wamefurika kwenye ofisi za IEBC. Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC sasa hivi ipo taabani kwa sababu kile ambacho wanakishuhudia sasa hivi wakati hao vijana wa Gen Z wanazidi kujisajili kama wapigaji kura ni kama hawakuwa wamejipanga kabisa. Kuna mageuzi ambayo yameanza kufanywa na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon. Anataka kuendesha uchaguzi wa mwaka wa 2027 tofauti ama kinyume na vile ambavyo umekuwa ukifanyika, kwa sababu tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, tayari ripoti zimeweza kuchapishwa kila mahali. Kama wewe unajua ulichukua kura yako kabla ya mwaka wa 2012, basi ujitayarishe kurudi tena kwenye ofisi za IEBC ili uweze kujisajili upya. La sivyo, mtazamaji wangu, wewe hautakuwa unashiriki kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hii ina maana ya kwamba ile register ambayo ilikuwa kuanzia mwaka 2012 kwenda nyuma haipo tena. So inamaanisha kwamba IEBC sasa hivi ni ang'ang'ana ili kufanya updates kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kujisajili. Mbona mambo kama haya yanafanyika, watazamaji wangu, chini ya utawala wa William Samoei Ruto, wakati kumekuwa na IEBC zingine ambazo zimekuwa zikifanya uchaguzi hapa nchini Kenya, lakini hawajawahi kufanya mambo kama haya ambayo yanafanyika sasa hivi chini ya uongozi wa William Samoei Ruto na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon. Mambo kama haya, watazamaji wangu, yanazidi kuleta maswali mengi kwa wananchi, hasa wa vijana wa Gen Z wameanza kuona kwamba kuna dalili hizi kura za mwaka wa 2027 huenda hazitakuwa za uwazi na za haki. Kuna vile ambavyo kwa njia moja ama nyingine kuna visa vya wizi ambavyo huenda vikaripotiwa kwa sababu dalili zimeanza kuonekana. Tumekuwa tukiona vile ambavyo sasa hivi ukienda kuangalia vile ambavyo uliregister unapata ya kwamba some details are missing, na ni jambo ambalo IEBC, watazamaji wangu, inang'ang'ana kuwaelezea wananchi vile ambavyo watalishughulikia ile swala. Sasa watazamaji wangu, wanasiasa pia hasa kutoka kwenye upande wa opposition wanazidi kujiunga na vijana wa Gen Z wakuwe kadi, wanaomba vijana wa Gen Z wachukue kura kwa sababu hii tu ndio njia pekee ambayo wanaweza kuitumia ili kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hapo jana Gavana James Orengo kutoka kule Siaya County alijitokeza kule jijini Nairobi ambako alipokelewa na mamia ya wananchi, ingawaje alikuwa amejitokeza tu ghafla. Sio eti ni kitu ambacho alikuwa amekipanga. Alijitokeza ghafla akazungumza na vijana akawaambia kwamba waendelee kujisajili, waendelee kukua kadi kwa sababu ni kadi ndio itakuwa muamuzi kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Pia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua alianza hiyo initiative ya Tuko Kadi kule Nyeri County, na pia kule Mlima Kenya sasa hivi ndio inaongoza katika watu ambao ama wa Kenya vijana wa Gen Z ambao wanazidi kujisajili kila uchao kama wapigaji kura. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu, ama nikuonyeshe vile hali ilikuwa hapo jana kule jijini Nairobi wakati Gavana James Orengo alijitokeza ghafla kukutana na wananchi kuendelea kuwahimiza wajisajili, wachukue kura, wakuwe tayari kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani pale mwaka wa 27. Kabla sija kuonyesha vile hali ilikuwa, watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Viva Gen Z viva! Viva Gen Z viva! Viva! Viva comrades viva! Viva! Gavana anasema ni one term. Kama haujachukua kadi, lazima tuwe kadi, tufanye nini? Tuwe one term. Viva Gen Z viva! Viva! Viva Gen Z viva! Viva! Viva comrades viva! Viva! Ruto must go! Ruto must go!
Tuko kadi.
Haya, tulia, tulia, tulia. Haya. Gone. Viva Gen Z, viva! Viva Gen Z, viva! Viva Gen Z, viva! Viva comrades, viva! Sote tunasema tuko kadi, si ni kweli? Kama hauko kadi hatuwezi kataa uongozi mbaya kama hauko kadi. Kwa hivyo leo hii tuko hapa kwa sababu ya kutoa Kasongo, si ni kweli? Tuko hapa kwa sababu ya kufanya nini? Kutoa Kasongo. Uongozi mbaya, uongozi mbaya ambao unamaliza vijana wetu, ambao unamaliza wale watu ambao wanafaa kupiga kura, wale ambao wanataka kutoa Kasongo, si ni kweli? Kwa hivyo leo hii tumeungana leo na Governor James Orengo. James Orengo ambao ni comrade wa one term, si ni kweli? Kwa hivyo leo tunataka tujue ya kwamba anapeleka Kasongo nyumbani na one term, si ni kweli?
Gen Z viva! Viva! Sijasikia Gen Z viva! Viva! Gen Z viva! Viva! Na mko kadi? Tuko kadi! Nione kwa mikono watu. Tuko kadi! Unafanya kazi kubwa sana. Ni kazi ya uzalendo. Na tunasema linda mwananchi, linda Kenya. Linda mwananchi, linda Kenya. Na mimi naomba Gen Z wote wawe kadi. Wachukue kadi. Na hiyo ndio silaha kubwa ya kupeleka nani nyumbani? Ruto! Kupeleka nani nyumbani? Kupeleka nani nyumbani? Na kazi tunaanza sasa, si kesho. Kazi tunaanza sasa. Na kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Mimi nimejaa furaha sana.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana wakati Orengo aliingia ground kuendelea kukutana na wananchi. Unajua hii ni timu ya Linda Mwananchi na ni timu ambayo imekuwa ikipokelewa vizuri pale ground. Ni timu ambayo iko na mwananchi, ni timu ambayo haitaki kuwasaliti wananchi. Baada ya ODM kugawanyika, hawa ndio walibaki na wananchi, wale wengine walibaki na William Samoei Ruto kwa sababu wao wanaendelea kung'ang'ania shares, wao wanaendelea kung'ang'ania ni nini ambacho watakipata katika serikali ambayo wataitengeneza endapo wataamua kuingia kwenye coalition. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na James Orengo amewapea ujumbe ya kwamba kadi ni lazima kila kijana ajiweke tayari akuwe kadi. Na mimi nakuuliza mtazamaji wangu, je, uko kadi? Kwa sababu mimi niko kadi. Lakini je, kama uko kadi umeweza kuangalia, umeweza kuverify ukapata kwamba kila kitu kiko sawa? Kwa sababu unaweza kuwa uko kadi lakini unapata polling station haiko, polling station stream haiko. So unaona, ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia hivi karibuni kuanzia wiki iliyopita. Kumekuwa na hayo masaibu pale kwa IEBC portal, unapata kwamba ukiangalia registration details zako unapata kwamba haziko sawa. Kwa hivyo je, uko kadi? Na kama uko kadi, details ziko sawa? Hayo ndio mambo ambayo inastahili kuyahakikisha yako sawa kabisa, usije ukagutuka kwamba mwaka wa 2027 umefika na wewe hauwezi ukashiriki kwenye huo uchaguzi wa 2027. Na wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi challenges ambazo zimeanza kutokea pale kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, vile ambavyo some details zimeanza kupotea, vile ambavyo wanasema wale ambao walijisajili kabla ya mwaka wa 2012 wajisajili upya. Je, we una support hii initiative ya watu wajisajili tena ama unapinga? Na unaona endapo itafanyika hivyo wizi utakuwa umepungua pale mwaka wa 2027? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.